Bana, karibu sana kwenye Agha Media. Leo tupo kitaani kama kawaida, tunapiga story kuhusu maisha na ujasiriamali. Yes, kama ni mara yako ya kwanza kutazama, usisahau kusubscribe, kulike na comment ili uwe mtu wa kwanza kupata video zetu. Na mtu hapo naamini unatamani kujua ni nani anajishughulisha na nini na hapa tuko wapi. Bana, mama, shikamoo.
Marhaba.
Yes, natamani kujua unaitwa nani, majina yako?
Mimi naitwa Mary Maganga, Maganga Gregory.
Meli. Meli? Tunaye Meli Maganga. Okay, wewe unajishughulisha na nini?
Hapa najishughulisha na biashara ya mambo ya urembo wanawake, mambo ya saluni na magauni ya harusi na mambo yanafanana na hayo.
Okay, urembo kumbe ni kwa wanawake tu eh?
Kwa sasa hivi tuko kwa wanawake tu.
Okay. Okay. Na mtazamaji natamani kuongea, tunaongea hapa kutoka wapi?
Tuko Ubungo Kibo hapa karibu na kanisa la Askofu Gwajima.
Askofu Gwajima.
Ndio.
Yes, kama ulivyosikia tupo hapa karibu na kwa Askofu Gwajima. Hii ni Ubungo Kibo. Nimekwambia kama ni mara yako ya kwanza kutazama basi usisahau kusubscribe. Tunayo mengi ya kujuza siku ya leo na utafahamu ilikuwaje yeye mpaka akaanzisha issue ya saloni. Mama, kuna biashara nyingi sana huko mtaani. Biashara ni nyingi sana. Wewe kwa nini ukawaza kufanya beauty?
Mimi nimefanya biashara ya saluni kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda. Kwa wakati nataka kufanya biashara, nikafikiria kwamba naweza kufanya biashara gani.
Ndio.
Nikaona kwa sababu napenda mambo ya urembo, nikaona nikijikita huko naweza kufanya vizuri.
Okay. Hii elimu ya urembo umeipataje?
Elimu ya urembo nimejifunza sehemu mbalimbali, sitapenda kuzitaja hapa.
Okay. Wewe pia hapa unatoa huduma ya kufundisha au ni kwa kuremba tu?
Ndio. Ndio.
Okay, mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi anatakiwa awe na nini ili kusudi haje hapa kujifunza?
Ili aweze kuja kujifunza, anatakiwa tu awe na vifaa vya kujifunzia.
Okay, ukimaanisha labda makeup kit au nini?
Ya, awe na makeup kit. Kama ni mtu anajifunza kusuka, basi awe na material ya kusukia kama nywele, uzi. Nategemea sasa yeye anataka kujifunza kitu gani.
Kitu gani? Okay. Na inaweza kutumia upande gani labda kwa upande wa makeup? Muda gani? Muda.
Kwa kawaida tunafanya miezi miwili, lakini inategemea na uelewa wa mtu mwenyewe anayejifunza ya.
Uelewa wa mtu. Okay.
Kwa hiyo kozi ni ya miezi miwili.
Okay. Kila biashara wanasema ina changamoto. Hapa sana huwa ni changamoto gani ambayo unakutana nayo unasema ni hii kazi hii ndo changamoto yake?
Hii kazi changamoto yake ni wateja wetu. Mnaweza kukutana na mteja anakuja anakupa muda. Yaani labda mteja amekuja kwa kuchelewa, anakuambia nina dakika 5 tu. Nataka wewe umeshanitengeneza, nimeshawahi sehemu ambayo natakiwa kufika. Kwa hiyo unakuta unabidi ufanye kazi kwa pressure ili uweze kufikia sasa ule muda ambao yeye anataka.
Kwa pressure. Okay. Hajawahi kutokea mtu umemlemba pale alafu anakuambia mbona hii kama sijaipenda hii.
Wateja wengine anaweza akachagua aina ya mtindo. Sasa ukawa umemtengeneza umefika labda nusu ya kazi, akasema nabadilisha. Nifumue labda kama anasuka.
Okay.
Nataka aina nyingine. Nimeona hapa kwenye simu labda kwa wakati alikuwa anaangalia.
Yeah.
Kwa hiyo unabidi uanze tena, lakini tunaenda tu vizuri.
Okay. Mara nyingi kwa watu ambao wanafanya makeup unakuta huyo mtu mweupe kapakwa mtu mweusi, mweusi kapakwa mtu mweupe, labda hapa ikoje kwenu?
Hiyo
Mnafanyaje ili kujua kwamba okay huyu apakwe hii?
kwa kweli ukiwa ni mzoefu wa hii kazi, ukimwona tu mtu unajua huyu anatakiwa apake makeup ipi. Kwa hiyo zile changamoto ambazo unaziona zinatokea sehemu nyingine, labda mtu mweusi amepakwa makeup ya mtu mweupe, ni yule mpakaji sasa bado hajakuwa na uzoefu wa ile kazi.
Okay.
Lakini ukiwa umezoea, ukimwona tu unajua huyu ni makeup ipi.
Makeup fulani.
Yeah.
Yeah, so kama unatazama unahisi labda wewe ni mweupe utapakwa watu weusi, anakuambia akikuona tu hivi anajua wewe unabidi upakwe makeup fulani. Okay, labda tuendelee. Hapa kwa siku unaweza kuhudumia watu wangapi kwa labda kwenye makeup?
Kwa siku za, unajua swala la makeup ni la msimu, tofauti na kazi nyingine za saloni.
Ndio.
Kwa hiyo swala la makeup lina hatuwezi kusema kwa siku tunafanya Watu wangapi, isipokuwa kuna kipindi mfano cha miezi ile ya harusi 12 unaweza kufanya hata watu 30, 40, lakini siku za kawaida unaweza kufanya watu 5, 6.
Idadi fulani, okay. Ya harusi mwezi wa 11, 10 huko 12.
Yeah.
Huenda kuna mtazamaji anatazama sema natamani pale nikapake makeup. Hivi anabidi ajipange na kiasi gani ili kusudi aweze kuja hapa kupaka makeup?
Makeup ya bi harusi ni 200,000.
Okay, huyo ni bibi harusi. Okay.
Makeup ya kawaida 35 na 25.
Lakini huwa watu wanasema kuna simple makeup na nini sijui nyingine ile.
Simple makeup. Yeah, simple makeup.
Okay.
Ipo simple makeup ya 25,000 na ya 35,000.
Ili sasa kusudi mtu apendeze, naona hapa nimependeza, inabidi apake labda kama ya shilingi ngapi?
Akifanya 35,000 atapendeza.
Atapendeza zaidi.
Yeah.
Okay. Bana, unaambiwa kama unatafuta sehemu ya kufanya makeup na mambo mengine ya urembo, basi hapa ndio chaguo sahihi la huduma yako. Ipo Kibo Ubungo. Okay, kuna watu wengine wanasema labda kwenye kusuka mimi navutwa, yaani mtu akinivuta sijui nafanyaje. Hiyo inakuwaje?
Sisi hapa tuna uzoefu wa wateja wa aina mbalimbali. Tunasuka mpaka watoto wadogo.
Okay.
Kwa hiyo tunajua mtu anatakiwa asukwe vipi ili asiumie. Kwa kama ni mtoto mdogo, tunajua namna yake ya kuzishika zile nywele. Hata kwa watu wazima hatujai kupata malalamiko ya kwamba tumemvuta labda ameumia au ametoka vipele au nini, hatujai kupata malalamiko kama hayo.
Okay. Sawa. Mteja ambaye yuko anapita barabarani hapa atajuaje kama hapa ndo sehemu, yani kuna bango gani ambalo labda linaonyesha? Akiona tu hiyo jua hiyo ndo saluni ambayo tunaongelea leo.
Akiwa hapo kanisani kwa Askofu Gwajima, akisogea tu mbele kidogo, saluni inaonekana, matangazo yake yanaonekana, ni saluni kubwa inaonekana.
Itasomekaje pale?
Wakushi Beauty.
Wakushi Beauty. Kwa hiyo kama unapita barabarani, okay.
Karibu na muuzaji wa magodoro.
Muuzaji magodoro. Basi kama ukiwa nikuelekeze vizuri, kama ukiwa unatokea Ubungo huwa kuna minara fulani ya simu miwili. Kama ukiwa unaelekea Mbezi, mnara wa kwanza, mnara wa pili, ukiupita basi container, kuna baa, baada ya baa kuna sehemu wanauza magodoro inayofuata ndio hiyo Wakushi Beauty. Bana, tumesponsiwa na Computer Village wako Dodoma, barabara ya 6. Hawa ni mabingwa wauzaji wa vifaa vya electronics, ni maanisha laptop na vifaa vyake. Pia wanatengeneza laptop. Kwa kama una laptop yako mbovu, wapate pale Dodoma, wanaitwa Computer Village, au wapigie kwa namba 0758 2077 20. Lakini pia huduma ya usajili wa makampuni inaitwa Truth Business Solutions, pia wanapatikana barabara ya kwenda Gongo la Mboto pale airport. Kituo kinachofuata baada ya airport utakuta hapo bango kubwa inasomeka Truth Business Solution. Wafuatilie pia Instagram, wanatumia Truth Business Solutions. Okay mama, tuzungumze. Kuna watu wako huko mtaani wanasema bana ajira, bana ajira hakuna. Wewe unamwambia nini mtu ambaye dada pale amekaa nyumbani anasema bana mimi ajira hakuna, bora nikadange, bora nikafanye vitu vingine. Unamwambia nini wewe?
Napenda kuwashauri vijana, wanawake au mtu yeyote mwingine ambaye anataka kufanya biashara au anatafuta ajira. Tusiweke mawazo yetu sana kwenye kuajiriwa. Na unapotaka kujiajiri, wengine wanalalamika kwamba hatuna mitaji na nini. Lakini napenda kuwashauri kwamba anza na hicho hicho kidogo ulichonacho. Kidogo ulichonacho ukianza nacho utafika mbali. Kwa sababu usitegemee kuna siku utapata mamilioni ambayo atakufanya uanze biashara. Kwa hiyo anza biashara kidogo kidogo tu mpaka utafikia hatua ambayo unataka, ili mradi uwe na malengo.
Okay. Kidogo kidogo.
Kwa sababu hakuna jambo ambalo linafanikiwa bila malengo.
Okay. Wakushi wanasema anza kidogo kidogo bana, kinachoanzia juu ni kiburi tu. Okay, unapatikana wapi? Nikuonyeshe mitandao ya kijamii, kwa sababu kuna mtu mwingine anasema hau nikaone sample wale watu wanatengenezaje nywele, wanapakaje makeup, wanakupataje huyu?
Pale TikTok utanipata kwa wakush_beauty na Instagram ni wakush_beauty.
Okay. Okay, na namba ya simu pia kama utojali, ili kusudi kama anatazama aweze kuandika 0 782 777 600.
Namba yangu ya simu ni 0782 777 600.
Sasa kama huko hapo na unatamani upate huduma yake, binafsi nimeshuhudia ni sehemu fulani cool. Ukija hapa kuna AC, masuala ya joto bana yapo hapa mjini. Karibu sana ili uweze kupata huduma safi kabisa. Ulikuwa na mimi Agha Media. Bana, tumalizie neno gani ambalo unamwambia mtazamaji ambaye anatamani afanye, kwa nini haje hapa Wakushi Beauty?
Ukija kwetu hapa Wakushi Beauty utafurahia huduma zetu. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kukuhudumia wewe. Kwa hiyo na uhakika ukifika hapa utafurahia huduma zetu na utarudi siku nyingine.
Okay.
Karibu sana.
Asante. Kuna mtu ametuma message anasema Ili kusudi at least aweze kuanzisha na yeye kasaluni kake pale, anaweza kuandaa kama kiasi gani hivi?
Saluni unaweza kuandaa kulingana na aina ya saluni ambayo unataka kuiandaa. Lakini saluni ya kawaida kabisa, unajua kuna zile saluni hata za nyumbani tu, mtu anasuka hata nyumbani, zile hazihitaji mtaji mkubwa.
Ndio.
Lakini kama unataka saluni nzuri ya kisasa, ukiwa na milioni 8 au 10 unaweza kufanya saluni.
Ukiwa na milioni 8 au 10 unaweza kufanya saluni. Safi. Hapa umesema unatoa pia issue za mashela yanaitwa eh?
Tunakodisha magauni ya harusi na mambo mengine ya accessories za biharusi, eleni, cheni na vitu kama hivyo.
Magauni ya harusi, okay. Viatu sijasikia.
Vitu vyote vinavyohusiana na biharusi vinapatikana hapa.
Okay.
Yeah.
Kwa kama ni bi harusi unatamani ufanye sehemu yako ya kuandaa mambo yako, basi Wakushi Beauty ndo solution. Karibuni sana ebana, shout out sana kwa sponsors wetu siku ya leo, umetuwezesha leo tumeenda live kama unavyoona bana. Hiyo ni Computer Village na Truth Business Solution. Shout out sana. Shukrani sana kama umenitazama siku ya leo, Mwenyezi Mungu akubariki.